Aliyekosoa mashambulizi ya Israel dhidi ya ukanda wa Gaza, ambaye ni mjumbe maalum wa UN, amewekewa vikwazo na Marekani. Utawala wa Donald Trump umemwekea vikwazo mjumbe maalum wa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa, Francesca Albanese, mkosoaji mkubwa wa mashambulizi ya kijeshi ya Israel huko katika ukanda wa Gaza. Waziri wa mambo ya nje Marco Rubio amehusisha hatua hiyo na uungaji mkono wake kwa Mahakama ya Kimataifa ya Makosa ya Jinai ICC, ambayo baadhi ya majaji wake tayari wamewekewa vikwazo na Marekani. Rubio amesema Marekani inamwekea vikwazo Albanese kwa kushirikiana moja kwa moja na ICC katika juhudi zake za kuwafungulia mashtaka raia wa Marekani au Israel, ikimtuhumu kuwa hafai kuhudumu kama mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa. Vikwazo hivyo huenda vikamzuia Albanese kusafiri kwenda Marekani na vitazuia mali yoyote aliyonayo nchini humo. Hii ni hatua ya hivi karibuni zaidi ya utawala wa Trump unaoendesha kampeni dhidi ya ICC, ikiwa tayari imewawekewa vikwazo majaji wake wanne. Marekani ilichukua hatua hiyo baada ya mahakama ya ICC mwaka uliopita kutoa kibali cha kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na aliyekuwa waziri wake wa ulinzi wakati huo Yoav Gallant kwa tuhuma za uhalifu wa kivita huko Gaza, tuhuma wanazozikanusha. Hatua hiyo huenda ikazua msukosuko kutoka kwa wale wanaotaka uwajibikaji kuhusu idadi ya vifo vya raia kutokana na mashambulizi ya kijeshi ya Israel huko katika ukanda wa Gaza. Jeshi la Israel lilianzisha mashambulizi kwa mara nyingine tena katika kile ilichokisema kwamba ni katika kuhakikisha wanawaondoa mapiganaji wa Hamas katika eneo hilo la ukanda wa Gaza, na ni katika kujibu shambulizi lililoongozwa na Hamas kusini mwa Israel mnamo Oktoba 7 mwaka 2023, ambapo takribani watu 1200 waliuawa na wengine 251 walichukuliwa mateka. Takribani watu 57,575 waliuawa huko Gaza tangu wakati huo, kulingana na Wizara ya Afya ya eneo hilo inayoendeshwa na Hamas. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu uendelee kuwa nasi bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ili uweze kuyajua mengi yanayojiri duniani.